Sehemu ya tano. Baada ya harakati za kukaa na kunyenyuka, Emily alitulia kwenye siti na kujiegamisha kwenye dirisha, kwani akili ilikuwa imechoka. Ghafla anahisi bega lake limeguswa. Alishtuka sana na kuangalia ni nani. Aliona wale wanaume wawili waliovaa suti wamekaa pembeni yake kwenye siti aliyokuwepo, kwani ni ya watu watatu. Kijana, watoto wako wapi? Mmoja wa wanaume hao alisema kwa sauti ya chini, huku akimbinya begani kwa nguvu Emily. Hapana, sijui. Emily aliongea kwa sauti ya chini huku akisikilizia maumivu. Twende naye chooni ataongea. Sauti ya mwanaume mwingine ilisikika ikimwamrisha mwenzie wanyenyuke na Emily waelekee chooni. Walinyenyuka na Emily taratibu na walimwambia atoe ushirikiano kwa kila anachoambiwa, la sivyo litamkuta jambo. Hali ya uoga ilitanda kwa Emily. Jasho lilizidi kumtoka na alianza kujutia kwa nini alikubali kuangalia wale watoto. Mmoja ya wanaume wale wawili aliingia chooni na Emily na kisha mwingine alibakia nje akilinda asiingie mtu yoyote katika choo hicho. Ndani ya choo kulisikika kipigo kwa mbali na vilio vya chini kwa chini. Emily alikuwa akipigwa ngumi pamoja na kuchomwa visu sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo mapajani pamoja na kwenye mbavu. Wakati yote yakiendelea, kuna abiria alikuwa akitaka kupata huduma ya choo. Alizuiliwa na yule mwanaume mwenye suti nyeusi alikuwa nje. Abiria alisikia kelele ndani ya choo, lakini hakutaka kuwaza zaidi ni kipi kinaendelea chooni. Emily alishindwa kuvumilia, alisema ukweli watoto wako sehemu gani, na kisha alimwacha chooni na majeraha na maumivu makali na kuelekea sehemu watoto walipo.